Na kusalimu mtazamaji, msikilizaji na mpenzi wa lugha ya Kiswahili, nikikukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Chozi la Heri. Swali letu, soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Amani iwe nanyi, iwe pia nawe. A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama ni 4. Kauli ya kwanza ni ya kiongozi wa kidini na kauli ya pili ni ya wakimbizi. Wamo katika msitu wa mamba. Kiongozi wa kidini anawasalimu wakimbizi baada ya kuwaletea chakula cha msaada. Ba, onyesha kinyume kinachojitokeza katika kauli iliyopigiwa mstari kwa kuwarejelea wanaolengwa na maneno haya. Kauli iliyopigiwa mstari pale ni amani iwe nanyi. Kwa hiyo tunaonyesha namna amani imekosekana miongoni mwa wakimbizi. Wanaolengwa hapa ni wakimbizi. Kwa hivyo tunaonyesha namna amani imekosekana miongoni mwa wakimbizi. Kwanza, baadhi wamekosa chakula. Tunaona kuwa Ridhaa anakula mizizi mwitu huku wengine wakila majani mwitu. Tunaona pia wanaishi vibandani, wanaishi kwa vibanda ambavyo viliezekwa kwa nyasi na kujengwa kwa undogo. Kupigania chakula, wakimbizi wanapigania chakula. Kwa mfano, Kaizari anatuambia kuwa anapigania chakula na aliyekuwa waziri wa fedha kitambo. Ukosefu wa maji safi ya kunywa. Wanakunywa maji chafu ya mto wa mamba na wanaanza kuugua homa ya matumbo inayoishia kuwaua baadhi yao. Ukosefu wa misala, hali hii inasababisha matumizi ya vyoo vya kupeperusha, hivyo kuishia kuchafua mazingira. Ukosefu wa nguo, tunajuzwa kuwa vitoto vinacheza nje ya kambi vikiwa uchi. Kuunguza majeraha ya kuchomewa familia, Ridhaa akiwa kambini anaunguza jeraha la kuchomewa familia yake. Kuunguza majeraha ya kubakwa, Lime na Mwanaheri wanaunguza majeraha ya kubakwa wakiwa kambini. Kufurushwa kwao, wana hasira kwa sababu ya kufukuzwa nyumbani kwao na raia wenzao. Kudhoofika kiafya, umbo la Subira limeumbuka akiwa kambini kutokana na ukatili wa binadamu wenzake waliomtendea Subira. Kukatizwa masomo, Lime na Mwanaheri wanakosa kuendelea na masomo kwa sababu ya mapigano baina ya makundi mawili ya kisiasa. Kuunguza jeraha la kuporwa, Kaumu anateta kuwa kiduka chake alichokitegemea pamoja na ila yake kiliporwa na kugeuzwa majivu. Dhiki za kisaikolojia, wakimbizi kama Kaizari wana dhiki za kisaikolojia kutokana na kushuhudia wanawake wakitendewa unyama na Subira kupata mkato wa sime. Hali ya kuwa mayatima, watoto wakimbizi hawawezi kuwa na amani kwa sababu walinda usalama wanaotumiwa kudumisha usalama ndio wanaohusika katika mauaji ya wazazi wao. Ukosefu wa vijumba vya kutosha. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya wakimbizi, kwa hivyo vijumba kushindwa kuhimili wakimbizi walioongezeka kila uchao. Kutoruhusiwa kuvuna mahindi. Lugha anatolewa kwenye msitu wa mamba na serikali kabla ya kuvuna mahindi yake. Kufukuzwa kutoka kambini. Baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kukamilika, serikali inawafurusha kutoka msitu wa mamba. Swali hili lina alama 16. Tuongeze hoja zaidi.